Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, wawili hawa miaka nyuma kidogo alishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata mtoto, japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea mtoto na kila mmoja yupo kwenye mahusiano yake mengine huko, ambapo Hamisa Mobetto hivi sasa yupo na Aziz Ki. Nadhani wengi tunafahamu kama Aziz Ki na Hamisa Mobetto, wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa. Tuliweza kuona vile ambavyo wameweza kufunga ndoa, lakini pia Aziz Ki aliweza kumtolea mahali kubwa sana huyu mwanamke takriban milioni 30 hivi. Lakini kadhalika Diamond Platnumz na mwenyewe yupo na mahusiano yake mengine na bibie Zuhura. Tunafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz na wenyewe pia ni mke na mume rasmi kabisa, japokuwa mara ya kwanza haikuwa public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni mume na mke rasmi, kwa sababu tuliweza kuona picha kadhaa pamoja na video ambazo ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Diamond Platnumz akimoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa pia na wenyewe ni mume na mke rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali pamoja na kidini pia. Na ninavyokuambia hivi bwana, bibie Zuhura au Zuchu huyu ni mjamzito au ana kibendi, ana mimba ya Diamond Platnumz na siku za hivi karibuni atarajia au anategemea kujifungua. Sasa jambo kubwa sana ambalo limeweza kuzua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya bibie Zuhura, vile ambavyo ameweza kumtamkia kauli ambayo sio nzuri sana huyu Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni ex wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mke wa mtu hivi sasa ambaye ni mke wa Aziz Ki. Huyu Hamisa Mobetto ameweza kumtamkia kauli ambayo sio nzuri na kusema kwamba huyu mwanamke hawezi kutulia kwenye ndoa ya mtu ambaye amezoea kudanga, ni mtu ambaye hawezi kutulia na mwanaume mmoja. Aziz Ki ameweza kutafuta tu matatizo, ameweza kutupa tu hela zake za bure na kupoteza muda wake, ameweza kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Ni mtu ambaye hawezi kutulia hata siku moja, kwa sababu ni mtu ambaye ni singomaza wa watoto wawili. Ni dhahiri kabisa ni mtu ambaye hajatulia. Laiti angekuwa ni mtu ambaye ametulia, pengine hata mwanaume mmoja kati ya hao wawili basi angeweza hata kumuoa. Aliweza kuzalisha na kutelekezwa kwa sababu ni mtu ambaye hafai kabisa hata kidogo, ndio maana aliweza kuzalishwa tu na kuachwa. Ni dhahiri kabisa ni mtu ambaye hajatulia kwenye ndoa, ndio maana aliweza kufanyaje, aliweza kuachwa kwa sababu kigezo cha sura anayo, shepu anayo. Sasa kwa nini aliachwa? Ni dhahiri kabisa ni mtu ambaye hajatulia, ana mambo ambayo haeleweki pindi akiwa kwenye mahusiano. Ndio maana wanaume hawa wote waliweza kumzalisha na kumbwaga huku wakamwacha kuona ni mtu ambaye hafai. Kwa hiyo hata Aziz Ki mimi nakuonea sana huruma kutokana na vile ambavyo unapoteza muda wako bure, unapoteza tu hela zako bure. Huyu mwanamke hakupendi hata kidogo, yupo na wewe kwa ajili tu ya hela, yupo after money, lakini kwenye mapenzi hayupo kabisa. Mimi ninavyokuambia hivi na kuapia, ipo siku mtaachana na utalia vibaya mno. Huyu mwanamke hakupendi hata kidogo, hata kidogo, na sina imani kama anaweza kukuzalia, akiwa na maisha kwamba Hamisa Mobetto hawezi kumzalia Aziz Ki. Ndivyo ambavyo Bibi Zuhura ameweza kumtamkia kauli za namna hiyo huyu Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto huyu hajapendezwa na vile ambavyo huyu Bibi Zuhura Zuchu huyu ameweza kumtamkia kauli za namna ile za kumdhalilisha, za kumtukana kwamba hajatulia, ni mdangaji, hawezi kutulia mwanamume mmoja, ile ndoa itavunjika tu. Sasa Hamisa Mobetto akasema mbona wewe ni mtoto mdogo sana na kumuda, naye akaja na maneno yake na kusema kwamba mbona hata wewe kwenye ndoa yako haupendwi hata kidogo, umejing'ang'aniza tu. Walikuwa wanakuita king'ang'a, lakini unaendelea kung'ang'ania tu na kuamini ipo siku mtakuwa wote, lakini ukweli ni kwamba hakupenda, amekuoa tu, lakini ukweli ni kwamba hakupendi. Ndio maana alikuoa kwa siri siri. Bora hata mimi mwenzio niweze kuolewa kwa shughuli ambayo watu waliweza kuhudhuria, shughuli ilikuwa kubwa ya gharama, lakini wewe alikuoa kisirisiri chini chini tu bila hata watu kujua. Ni dhahiri kabisa alikuwa anakuoa kwa kuficha ficha, ni hakupendi, anakuona haufai. Kwanza kabisa huna shape, huna sura, huna chochote kile cha kulingia, ndio maana Diamond Platnumz hakupendi. Hawezi kuwa na mwanamke kama wewe, ni vile tu anakuonea huruma, na nyie mtaachana tu, ipo siku atakuacha huyo Diamond Platnumz, hakupendi hata kidogo. Na mimi nina uhakika ipo siku mtaachana. Sio kwamba unanitamkia mimi kauli hizo za namna hiyo, mi wale wanaume waliweza kunizalisha tu, lakini sio kwamba mimi na tabia za hivyo ambazo unawaambia watu kama mimi ni malaya, ni mdangaji, sijatulia. Mimi sipo hivyo, ni vile tu ni sehemu ya maisha tu, mambo yanatokea aina hiyo, lakini mimi ukweli huyu mwanaume wangu huyu Aziz Ki nampenda sana, hatuwezi kuachana hata siku moja. Wewe ndio utaachwa na Diamond Platnumz kwa sababu hakupendi hata kidogo. Ndio maana hata kwenye kuoa alikuoa tu kwa siri siri. Angekuwa anakupenda angekuoa public, watu wahudhurie, wale ubwabwa wale nini, lakini alikuoa siri siri kwa sababu hakupendi. Ndivyo ambavyo huyu Hamisa Mobetto ameweza kumjibu huyu bibie Zuhura. Bwana, mambo ndivyo alivyo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wameweza kurushiana maneno huko kutokana na vile ambavyo Zuchu ameweza kuchokoza moto na kusema kwamba mwanamke hawezi kutulia na mwanaume hata siku moja. Ni mtu ambaye amezoea kudanga, ni mtu ambaye ni single mother watoto wawili. Kwa hiyo hawa wanaume wote waliweza kumwacha kwa sababu ni mtu ambaye hafai, ndio maana waliweza kumwacha. Laiti angekuwa ni mwanamke ambaye anafaa, basi angeweza kuolewa kwa sababu ana sura nzuri, ana shape nzuri. Sasa kwa nini waliweza kumwacha? Walimzalisha na kumwacha wanaume wote hao wawili. Ni dhahiri kabisa huyu mwanamke ana mambo ambayo ni meusi, mambo ambayo hayaeleweki, ndio maana alikuwa hadumu kwenye hayo mahusiano. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Una maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo Utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo bwana. Mambo ndivyo alivyo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wameweza kurushiana maneno sana kwamba wewe haufai haufai na nini, vitu kama hivyo. Na maoni gani? Usisahau kuacha comments yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri, lakini pia subscribe, bonyeza neno imeandikwa subscribe hapo, kisha alama kengele, basi wewe mwanafamilia hai kabisa, taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikuwekea hapa kila itwapo leo ziweze kufikia kwa wakati bwana. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time, na kwa heri, bye bye.